Ndani ya Ngwale Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri kweli kweli. Mbele yangu hapa nipo na mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania, Amis Kabwe, mzee wa shushu. Uko vizuri?
Nipo vizuri Mwanaisha Lukali.
Uko sawa sawa?
Nipo sawa sawa.
Wakubwa wamecheza mechi za kirafiki.
Naam, Alhabibe.
Mkubwa Swadakta.
Swadakta kabisa.
Mkubwa wa kwanza mechi yake dhidi ya Al
Al-Hilal.
Hilal Omdurman kashinda 2-1. Namna ambavyo ulivyokuwa unazitazama zile highlights, Simba wamechezaje chini ya mwalimu mpya?
Kuna kitu kikubwa sana nimekiona kitaenda kuwa tofauti sana kwenye Simba ya mwalimu Dimitar Pantev. Na kwa bahati nzuri mimi nilikuwa mtu wa miongoni mwa watu ambao walipata highlights nyingi za ile mechi. Mimi nilipata hiyo bahati. Sijui vizuri. Ile mechi kwa namna ambavyo nilivyomwona mwalimu Dimitar Pantev, Simba watakuwa ni risk taker. Simba watakuwa, yani aina ya football wanaocheza Simba Sports Club na Arsenal washikabuniki wa Ashburton Grove na FC Barcelona na Manchester City, kwa jinsi ambavyo kwa jicho langu nilivyoiangalia ile setup ya mwalimu Dimitar Pantev kiufundi kabisa, hawatotofautiana. Lazima hapo niweke sawa.
Simba inaenda kucheza kama Arsenal.
Arsenal, FC Barcelona, Manchester City, staili yake ya uchezaji na setup ya timu, sijui unanielewa vizuri.
Kupata
Simba haiwezi kuwa kama FC Barcelona, Arsenal wala Manchester City. Setup ya timu inaenda kuwa kama ya Arsenal, FC Barcelona, Manchester City. Kivipi? Simba Sports Club niliona chini ya mwalimu Dimitar Pantev, chini anabaki na watu watatu chini, haswa kwenye eneo la mstari wa katikati mwa uwanja, ambapo anabaki beki mmoja wakati kushoto, beki mwingine wakati kulia, alafu hapa katikati juu kidogo anabaki midfielder mkabaji mmoja. Na hata wakifanya build up wakiwa wanarudi nyuma kwa wale watu watatu, pia wanafanya hivyo hivyo build up kutoka kwa golikipa mmoja huku mmoja huku mwingine katikati, alafu golikipa ndo anaanzisha mashambulizi. Lakini Simba wakiwa na kushambulia na wakiwa wanaanza kushambulia, wanakushambulia wakiwa na idadi kubwa ya wachezaji, watu watano kwenye eneo la ushambuliaji, watu watano kwenye eneo la nini? La ushambuliaji, lakini watu wawili ambao katikati pale katikati kwenye pockets wanakuwa wanafanya shughuli za kuokota second balls na kutengeneza nafasi kwenye eneo lile la creation. Kwa hiyo wanakuwa na idadi kubwa ya watu kwenye eneo la mpinzani. Maana yake ni kwamba Simba wakiwa wanashambulia kwa idadi kubwa ya watu, ina maana hata kwenye kukaba watakuwa wanakabia kwenye high line. Ndicho anachokifanya FC Barcelona, ndicho anachokifanya Arsenal, ndicho anachokifanya Manchester City na sasa hivi Bayern Munich. Sijui umeelewa vizuri? Wanakabia kwenye high line. Ile rest defense yao inabakia na watu watatu, ikiwemo wale mabeki wawili. Na ndio maana hata aina ya goli ambalo lilifungwa Simba Sports Club, kuna clip imepostiwa Instagram. Simba walipopoteza tu mpira kwa haraka, ulipigwa mpira nyuma ya mabeki, washambuliaji wa Al Hilal wakawa wako mbele zaidi, wakaenda kumsalimia golikipa. Kuna moja pia hata save aliifanya Rushine De Reuck. Aliwahi kuingia kwenye box, akawahi kucheza mpira kidogo asababisha penalti. Ilikuwa ni hivyo hivyo, walikuwa wanakabia kwenye high line. Sijui unanielewa vizuri? Sasa kitendo cha kukabia kwenye high line pia unatengeneza high risk. Na lazima timu yako iwe sharp sana kwenye kureact. Yaani kuhakikisha kwamba mnafanya hizo counter pressing, mnafanya pressing kuweza kuwapokonya mpira Kwa haraka wapinzani, lakini vile vile ile ball recover haipaswi kushuka chini ya sekunde 10 mpaka 5. Yaani kwa haraka sana mpaswa kurudisha mpira kwenye himaya yenu. Naiona Simba ikiwa na mabadiliko makubwa sana haswa kwenye kasi ya kuutafuta mpira, kwenye kasi ya kuwashambulia wapinzani, lakini setup ya mwalimu Dimitar Pantev nimeiona, na hii kiukweli inaweza ikawaondoa wachezaji wengi sana Simba Sports Club. Yaani ukiwa mzembe mzembe, ukiwa mzito, honest.
Mwalimu hataki ustaa.
Ustar sasa unaweza kuwa star. Basi huo ustar uendane na style anayofanya nini? Anayocheza. Yaani hupaswi kuwa mvivu. Yaani Simba sasa hivi inapoelekea kwa jinsi ambavyo nilivyoona ile setup, haipaswi kuwa na wachezaji wavivu wavivu. Yaani mchezaji yoyote mvivu mvivu hawezi kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Dimitar Pantev. Kwa sababu kitendo cha kuwa mnakabia kwenye high line ina maana lazima mtafanya pressing, kwa sababu ball recover inabidi ni chini ya sekunde 10 mpaka 5. Kwa haraka mshawahi kuchukua mpira kwa haraka, mnafanya counter press ama mnafanya pressing ama mnashambulia kupitia transitions, labda mkutane na mpinzani mgumu. Yes, nimeona inawezekana kwa sababu labda ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Al Hilal ni moja kati kwanza ya mechi ambayo nafikiri mwalimu Dimitar Pantev atakuwa ameifurahia kwa sababu ni mpinzani sahihi, kipimo sahihi kwa wakati sahihi.
Ilikuwa ni kipimo sahihi.
Al Hilal kwa Simba Sports Club na mwalimu Dimitar Pantev, kwa sababu ni mpinzani mgumu. Wakina Wegeldin Khadir ambao wana uzoefu, simula vizuri, wakina Girimugisha wana wachezaji wengi wazuri, Mohamed Abdurrahmani, wachezaji wana uzoefu na wote walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi tafu ambayo kiuhalisia mwalimu ukiacha kuwasoma Simba Sports Club alipokuwa Gaborone United, lakini kwenye ile mechi ilimpa taswira ya kwamba huyu mchezaji tabia yake ni hii, uwezo wake ni huu, huyu mchezaji naweza nikamtumia hapa, akacheza hapa na akafanya vizuri hapa. Sio vizuri?
Nakuelewa.
Kilikuwa ni kipimo sahihi sana. Kwa hiyo kama kuna mchezaji mvivu, kama kuna mchezaji ambaye hawezi kuingia kwenye timu na kuperform kwa kiwango kikubwa, trust me, hawezi kuendana na kasi ya mwalimu Dimitar Pantev kwa aina ya setup niliyoiona kwenye ile mechi na zile highlights zilivyo.
Jonathan Sowah tunaambiwa anaendeleza kufunga ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, tayari ameshafunga, lakini pia Jean Charles Ahoua na yeye vile vile tangu msimu uliopita namba tunaweza kusema zinaendelea kumbeba ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Tumzungumzie Sowah ambaye ameingia kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kule alipotoka Singida. Watu wanasema Sowah sio yule ambaye alikuwa anacheza Singida, hivi sasa kama uwezo wake kidogo umeshuka hivi, ama hana huduma nzuri ya kulishwa kule mbele.
Na kuna vitu viwili, na mimi binafsi ni declare interest. Nisema ya kwamba kabisa usajili wa Jonathan Sowah kwangu mimi ndio usajili bora kwa msimu huu kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, haswa kutokea humu ndani. Kwa nje nilisema Rushine De Reuck. Sio vizuri? Kwa nini? Kwa sababu niliamini numbers alizozitengeneza Jonathan Sowah akiwa Singida kwa nafasi ambazo anatengeneza Simba Sports Club, it easy kufikisha hizo goals 14, 15 kwa namna ambavyo alivyokuwa na ule uwezo mkubwa sana wa kumalizia nafasi. Lakini nikubali ya kwamba Jonathan Sowah aliyefanya vizuri akiwa Singida Black Stars na Jonathan Sowah huyu wa Simba Sports Club ambaye ameanza hivi sasa bado hajamfikia yule Jonathan Sowah aliyekuwa Singida Black Stars. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa mechi ambazo nilizoziona, huduma kutoka kwa viungo washambuliaji wa Simba Sports Club, kwa washambuliaji wao wote, iwe Jonathan Sowah, acheze Suleiman Mwalimu, pia na Steve Desse Mukwala, bado imekuwa ni ndogo. Hawatoi huduma ambayo inastahili. Ni kama vile bado hawajasomana hivi. Lakini kila mmoja anataka kuonyesha mimi ni mimi, mimi ni star, nataka nifanye kitu kwa ajili ya timu yangu. Sijui umeelewa vizuri eh? Kuna ego kwa wachezaji wa Simba, kitu ambacho mwalimu nafikiri anapaswa kujadili nacho haraka sana. Kwa sababu mimi na Simba kama watacheza kitimu na wakakubali bwana Jonathan Sowah ndo mshambuliaji, anapaswa apewe huduma ili afunge magoli. Nyinyi viungo washambuliaji ikitokea mnafunga sawa, Hata kwa Jean Charles Ahoua hapaswi kujifikiria yeye zaidi binafsi, mimi nifunge ndo nipate sifa dadi, kwa sababu kashanogewa msimu uliopita anaonekana kufunga magoli mengi. Kanogewa sukari, asali kashaonja sasa.
Kaonja mara moja.
Kwa hiyo sasa anaona hapa sasa ndo nitapata sifa zaidi. Sijui vizuri. Kuna muda anakuwa na kauchoyo ka ubinafsi ambao kiuhalisia hakana maana, kwa sababu kanaiharibu Simba Sports Club. Sijui unanielewa vizuri?
Ndio.
Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo. Lakini nakuhakikishia tena Mwanaisha Lukali, kama wale viungo wa Simba watafocus zaidi kuwatengenezea washambuliaji wao nafasi, haswa Jonathan Sowah, mtu kama Steve Desse Mukwala, sijui Suleiman Mwalimu, hakuna safu hatari, hakuna safu bora Tanzania hivi sasa kama safu ya ushambuliaji ya Simba Sports Club. Wana Simba, hakuna safu hatari, hakuna safu bora kama safu ya Simba Sports Club ya ushambuliaji.
Hakuna. Kwa safari hii tutashuhudia magoli mengi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kama tu wale viungo washambuliaji wa Simba wataacha ubinafsi na ego, kutaka wao zaidi kupata hizo sifa kuliko wale ambao wanahusika na hizo nafasi za kufunga. Wawatengenezee nafasi wale. Hii naongea ni reality. Mimi sinaga unafiki kwa kusema sijui nini eti sijui niogope watu fulani, hapana. Hii ni reality. Una Jonathan Sowah, una Steve Desse Mukwala, una Suleiman Mwalimu. Unakosaje goals hata 40 50 kwa washambuliaji kama hao? Ligi yetu yenyewe hii papatu papatu, timu muda wote zinazuia tu, muda wote zinazuia tu. Piga goli hata 50 hao washambuliaji, wape nafasi wafunge.
Unaona washambuliaji wa Simba wakimaliza msimu na mabao mangapi Kabwe?
Hamna kama wale viungo wao washambuliaji wasipokuwa wa binafsi wakawapa nafasi. Yaani kila mmoja pale anaweza kaondoka hata na goals 15 15
15 15.
kabisa, na mmoja anaweza kafikisha hata goals 20 kama atapewa nafasi zaidi kuliko wengine, kwa aina ya washambuliaji waliokuwepo Simba. Narudia tena, Jonathan Sowah, Suleiman Mwalimu, Steve Desse Mukwala ni aina ya washambuliaji ambao huwezi kuwapata kwenye timu yoyote ligi kuu Tanzania bara hivi sasa.
Uwezo wa meneja wa wekundu wa Msimbazi Simba unauona ukiwapeleka mbali kimataifa na ndani ya ligi kuu Tanzania bara, kama ambavyo mashabiki wengi wa Simba hivi sasa kiu yao kubwa kurejesha makombe yao?
Ni bado mapema kusema kwamba anaweza akawapeleka kule ambapo wanapataka, lakini kaishaonyesha kwamba ni meneja mzuri, ni kocha ambaye ana uwezo, ana kitu, kaisha promise. Kwa kusema kwamba atakuja tu atafanikiwa, hiyo sio kazi yangu. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Sijui vizuri eh?
Ndio.
Lakini kwa kile ambacho mimi nilichokiona kuanzia Gaborone United, nimeangalia zile highlights vizuri za Simba, nikaangalia setup, nimejaribu kuangalia ideas zake kama mwalimu, nimejaribu kuangalia baadhi ya mechi pia za Gaborone United. Imani yangu inaniambia kwamba huyu ni mwalimu sahihi kwa Simba na anaweza akawasaulisha kabisa machungu yote waliopitia katika miaka ya hivi karibuni.
Kwa kumaanisha msimu huu bingwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba tutarajie
Timu ziko hizi:
tatu.
Simba Sports Club, Azam FC pamoja na Young Africans. Hizi ni timu ambazo kiuhalisia huwezi kuacha kuwapa nafasi ya ubingwa.
Kwa nini umewaondoa Singida ambao wanaonekana kufanya vizuri?
Singida sio timu ya ubingwa. Singida ni miongoni mwa timu ambazo zinaongeza idadi ya timu kwa ajili ya kuleta ushindani kwenye ligi. Timu za ubingwa ziko tatu: Simba,
Tatu. Yanga, Azam.
Azam. Kwa nini Azam? Kwa sababu Azam wana aina ya kocha ambaye ni mshindi. Florent Ibenge ni mshindi, ni winner. Aina ya usajili waliofanya msimu ni usajili mzuri ambao kiuhalisia kama watajipanga vizuri, wakadili na fitna za nje ya uwanja, wakadili na fitna za Simba na Yanga, niamini nakwambia ukweli, ubingwa wanaenda kuchukua kutokana na kikosi walichokuwa nacho. Sasa naona Utulivu uliopo Azam na naona Simba baada ya kumpata Dimitar Pantev pametulia, si ndio? Wasiwasi wangu mkubwa unakuja kwa Young Africans.
Ambao moto unawaka chini chini.
Hapo ndo kuna wasiwasi wangu.
Young Africans kuna fukuto.
Young Africans ni timu ambayo huwezi kuacha kuipa nafasi ya ubingwa, lakini hizi kelele za kocha, kocha aondoke kutoka kwa mashabiki, hizi kelele za nandi za kocha hachezi mpira mzuri alafu wanaenda wanapata sare dhidi ya Mbeya City zimeanza kunipa wasiwasi. Nisiwe mnafiki. Kuna eneo nachelea kusema kwamba Young Africans msimu huu inawezekana wasiwe mabingwa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Lakini akili yangu inaniambia kwamba Simba na Yanga, Simba na Azam wapo tayari kumchallenge Young Africans kwa sababu msimu uliopita Young Africans hakuwa bora. Sijui umeelewa vizuri. Na bado alibadilisha makocha watatu na akaenda kuchukua ubingwa. Msimu huu Simba na Azam wamejiandaa kulikabili hili vipi?
Ni mawazo najiuliza.
Najiuliza kwa sababu kitendo cha Young Africans mechi ya pili tu kudondosha alama mbili. Mechi ya pili tu kudondosha alama mbili.
Ya pili.
Hiyo sio ishara nzuri. Ina maana huko mbeleni wakiendelea kudondosha alama tena, kuna eneo ambalo ubingwa inawezekana wakafanya nini? Wakakosa, kwa sababu tunafahamu ligi yetu namna ambavyo ilivyo. Simba na Yanga kudondosha alama ni nadra sana. Ni nadra mno. Kwa hiyo ikitokea Yanga anaenda kudondosha alama kwenye timu ya kawaida, hilo ni pigo kwao. So hapo napata wasiwasi na Young Africans msimu huu kwenye eneo la ubingwa na hichi ambacho kinachoendelea. Hatumtaki kocha, kocha acheze mpira mzuri, pressure imekuwa ni kubwa kutoka kwa mashabiki na kadhalika. Nafikiri wanahitaji utulivu zaidi ili kuhakikisha kwamba wana maintain ule ubora wao. Inawezekana au labda msimu hata kama watakosa ubingwa, lakini wajaribu kuitibu na kutengeneza timu yao kwa ajili ya kushindana zaidi kuelekea msimu unaokuja.
Bana Kabwe Mo Doumbia anakiwasha sana mazoezini. Tunaweza tukasema ameweza kuvivaa viatu vya Aziz Ki.
Unasemaje?
Kawasha mazoezini.
Kuvaa viatu vya nani?
Kawaka kweli kweli. Stephen Aziz Ki, mwamba wa Gadugu.
Rudia, kuvaa viatu vya nani?
Kabwe. Stephen Aziz Ki, mwamba wa Dugu.
Miaka 200. Wakati sijamuona
Lakini umesikia Ali kama anakwambia kwamba anakiwasha mazoezini.
Ally Kamwe kasema Yanga ambayo hivi sasa
Na
inavyocheza mazoezini sio kama ile ya mechi mbili zilizopita
ile za ligi kuu.
ambayo mashabiki wao wanaipigia kelele pira gimbi. Sio ile. Yaani hii Yanga inayoonekana huko mazoezini ni hatari. Guess what? Jana matokeo yalikuwa ni bila bila. Pressure imeendelea kuwa kubwa zaidi. Yaani ile Yanga ambayo inasemekana ni pira gimbi imeshinda mechi zake zote hapo. Mechi ya juzi ndio ametoka sare na Mbeya City. Lakini Yanga mpya ambayo inapiga pira biliani, pira hatari ambayo tumezungumziwa na Ally Kamwe, inayohadisiwa kwa hadithi za kusadikika ya Ally Kamwe, bila bila na TRA, mechi tu ya kirafiki.
Haya matokeo yanapeleka pressure kubwa sana kwa
Sana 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 sana, pressure ni kubwa sana. Sasa issue yako wewe ya kwamba Mohamed Doumbia kuja kuvaa viatu vya Aziz Ki, kaka, viatu vya Aziz Ki vimekuwa vikubwa mno, si tu kwa Mohamed Doumbia bali kwa wachezaji wengine wote ambao wanacheza kwenye kile kiungo cha ushambuliaji wameshindwa kuvivaa viatu vya Aziz Ki.
wale wengine ambao hawapati nafasi. Ni nani unawadhani anaweza akavaa viatu vya Stephen Aziz Ki ukiachana na Mohamed Doumbia?
Sioni.
Mpaka hivi sasa sioni. Hamna. Na angalau alikuwa anajitahidi sana hata alipokuwa hata Stephen Aziz Ki, Mudathir Yahya. Sijui vizuri eh? Lakini pengo la Aziz Ki kwenye kikosi cha Young Africans liko obvious, linaonekana wazi. Kuna muda mechi ilikuwa ni ngumu. Mechi ambayo ulikuwa huoni Young Africans wanapata goli wapi. Aziz Ki mwenyewe alikuwa anaiamua. Kama ilivyokuwa kwa Pacome, unaona Pacome kuna muda huoni Young Africans wanapata goli wapi. Lakini utamwona Pacome anahangaika, anafanya vurugu, anafunga yeye. Ile individual brilliance aliyokuwa nayo Pacome Zouzoua ndio individual brilliance aliyokuwa nayo Aziz Ki. Kuna muda mechi ilikuwa ngumu, mechi ilikuwa tight, mechi imewapalia Young Africans. Aziz Ki anatoka alipotoka. Mashine chuma, faulo chuma, anachukua watu wawili watatu chuma. Hicho ni kitu ambacho kiuhalisia kwenye mechi zote ambazo nimeziangalia sijakiona kwa mchezaji yoyote yule ambaye anacheza kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji, ukimwacha Pacome Zouzoua. Viatu vya Stephen Aziz Ki ni vikubwa mno kwa wachezaji wengi wapya ambao wamekuja kwenye kikosi. Hata Mohamed Doumbia ambaye anaitwa AI
AI machine.
bado hajafikia hata theluthi ya kile ambacho alichokuwa anakifanya Aziz Ki. Aziz Ki kumbuka alikuwa ni top scorer na ni kiungo mshambuliaji. Alikuwa ni top assister. Aziz Ki alikuwa hakupi tu magoli. Athari yake kwenye mchezo ilikuwa ni kubwa mno. Watu wanachukulia poa hilo. Watu wanamlaumu tu Romain Folz. Lakini watu waangalie wachezaji wawili ambao wameondoka kwenye kikosi cha Young Africans, kwa maana ya Aziz Ki na Jinja Maestro Khalid Aucho, wameacha pengo kiasi gani? Watu wanakuambia Young Africans wana wachezaji wazuri, wanaweza kukupa walichokuwa wanakupa wale ambao waliotoka. Yaani mpaka leo mimi siamini kama Mohamed Doumbia anaweza akatoa kile ambacho alichokuwa anakitoa Aziz Ki. Siamini. Ni mchezaji mzuri, ni pasa mzuri, anaweza kuskani nafasi vizuri na kadhalika. Lakini Aziz Ki alikuwa na X factor, alikuwa na ile wow factor.
Umesikika ukisema Mohamed Doumbia unaweza kumfananisha na Sure Boy. Tuweke sawa hili kabla.
Mohamed Doumbia uzuri wake ni ana uwezo wa kupiga pasi vizuri, ana uwezo wa kuskani wapi aupeleke mpira. Sio vizuri eh? Kwenye hilo eneo sina shida naye kabisa. Lakini nikimwangalia namuona kama ni mvivu mvivu hivi. Off the ball sio mzuri. Sio mtu yule wa kupush zaidi mashambulizi, kujituma, na nafikiri hichi ndio kilichomfelisha hata Ulaya. Kwa sababu mimi nafahamu wachezaji kutoka Ivory Coast guys, wana talent, ni wanajituma. Nenda kamwangalie mtu mmoja anaitwa Omar Diakite. Au mwangalie tu Pacome Zouzoua. Ndio aina ya wachezaji wanatoka Ivory Coast. Ni mvivu mvivu, yani anaonekana hana hicho kitu ambacho ukimwangalia Sure Boy na yeye ni mzuri pia kwenye pass. Yani ile passing game yake ni nzuri. Ana uwezo mzuri wa kuscan wapi mpira upeleke. Umwangalie vizuri Sure Boy. Sure Boy ni kwa sababu ya umri inawezekana, au hapati nafasi kwenye kikosi cha Young Africans. Na lilikuwa ni kosa kubwa sana kwa Sure Boy kutoka Azam kwenda Young Africans. Kuna muda maamuzi unaweza ukayafanya ukahisi ni sahihi, sio vizuri, lakini kuna muda yale maamuzi ambayo unayafanya inawezekana ndio akawa ameenda kukuzika, yakaenda kuzika kipaji chako. Sasa moja kati ya watu walioathirika na move ya kutoka eneo moja kwenda eneo jingine alikuwa ni Sure Boy. Sure Boy kwa sababu hachezi kaka, ila nakupa assignment, nenda kamtafute Sure Boy wa Azam FC, au hata kwenye mechi baadhi tu za Yanga kamwangalie Sure Boy, alafu muangalie Doumbia. Tena Sure Boy inawezekana akawa na ile wow factor kuliko hata Mohamed Doumbia.
Ana uwezo wa kuscan wapi upeleke mpira, ana uwezo wa kutengeneza. Simulia vizuri. Sure Boy hakuwa na yeye mfungaji kama ilivyokuwa kwa Stephen Aziz Ki, ndio maana Stephen Aziz Ki alikuwa anapata zaidi nafasi kwenye kikosi Young Africans na ameonyesha ubora zaidi na umuhimu wake ulikuwa ni mkubwa zaidi kuliko mchezaji yeyote, kwa sababu anakupa hiyo X factor, anafunga magoli.
Kwa maana hiyo kama ukiwekewa hapa AI machine na Sure Boy, unaenda na Sure Boy.
Bila shaka Sure Boy kwenye ubora wake na Mohamed Doumbia, naondoka na Sure Boy. Honestly speaking, Sure Boy kwa sababu kazaliwa Tanzania, sijui kazaliwa wapi Madale, sijui wapi, sijui kazaliwa na Ndimba Gala, sijui wapi. Watu wanamchukulia poa na umri umeenda. Lakini kwa Mohamed Doumbia sio kwamba namchukia. Naongea kitu ambacho ni mchezaji mzuri, inawezekana akafanya vizuri, lakini ana hiyo wow factor ambayo unaweza kusema unajua zile mzee sio. Ni mchezaji ambaye yupo anaweza kaisaidia Young Africans kwa uwezo wake na akafanya hivyo. Lakini ninachokiamini kutoka Ulaya, mchezaji anatoka Ivory Coast mpaka Tanzania, kuna kitu hakipo sawa. Kuna kitu,
Sawa. Toka
mark my word, kutoka Ulaya mchezaji anatoka Ivory Coast mpaka Tanzania, kuna kitu hakipo sawa.
Kwa nini kama?
Uwezo wake ni wa kawaida, yani uwezo wake ni wa kawaida, ni mchezaji ambaye unaweza ukampata tu hata hapa Tanzania, yani ni mchezaji ambaye yupo kwa sababu yani hata Aziz Ki au Pacome au Clement Mzize wana X factor, wana ile wow factor kuliko nandi Mohamed Doumbia. Ila ni mchezaji mzuri ambaye anaweza akakuongezea depth ya kikosi na akakupa hizo moments. Kuna wakati anaweza akakupa hizo moments nzuri kama wachezaji wengine ambao wanavyofanya.
Sawa sawa.
Na ndio maana leo hii tunazungumzia Sure Boy yuko wapi? Yupo Tanzania. Sio vizuri, hayuko wapi? Hayuko Ulaya. Kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye yupo hapa.
Sawa sawa.
Unampata hapa. Na ndio maana katika umri wa miaka 26, kama kweli ana umri wa miaka 26, alafu kutoka Ivory Coast yupo Tanzania.
Labda apewe muda kama.
Tumpe muda.
Una imani anaweza akabadilika akawa bora zaidi.
Hawezi kumfikia Aziz Ki. Hata tukimpa muda, kile alichokuwa anakifanya Aziz Ki ni kikubwa zaidi na viatu ni vikubwa zaidi kwa Mohamed Doumbia. Hawezi. Tutampa muda, yes, atafanya vizuri kwa nafasi yake. Ila hawezi kufika alipofika Aziz Ki. Young Africans wamepoteza mtu pale. Aziz Ki alikuwa ni mtu. Tukiwa kweli kabisa, Aziz Ki alikuwa ni mtu, mashine ya mpira.
Pigo kwa Young Africans kuondoka.
Ni pigo kwa Young Africans. Jinja Maestro, nani Khalid Aucho pamoja na Aziz Ki.
Khalid Aucho.
Ni pigo. Yanga hawa struggle kwa kocha tu, kwenye eneo la coaching tu. Hata hao wachezaji kuondoka kwao kuna eneo pia limewarudisha nyuma. Kwa sababu Young Africans kuondoka tu kwa Aziz Ki wamekosa sio chini ya magoli 15. Yaani wameondoa magoli 15 kwenye timu. Sio kitu rahisi hicho. Kuondoka kwa Aziz Ki tu Young Africans wameondoa sio chini ya magoli 15. Haya, niambie sasa hayo magoli 15 anaweza akakupa Doumbia kwa jinsi ambavyo unavyomuona. Haya, mchezaji gani mpya wa Young Africans ambaye wengine anaweza akakupa hayo magoli 15 ambayo alikuwa anakupa Aziz Ki? Hapo ni ligi kuu tu. Bado kwenye michezo mingine sijui klabu bingwa Afrika nini. Siongei kwa chuki, naongea reality. Shida watu wanataka tuongee siasa wakati mimi naongea reality, my brother. Huo ndio ukweli.
Una maana ya kwamba Young Africans usajili wa msimu huu, usajili ambao umeukubali wewe ni upi Kabwe? Kwa upande wa Young Africans peke yao.
Wapo wachezaji wengi wazuri Young Africa. Wale wachezaji ni wazuri. Lakini bado wameshindwa kumrepress Aziz Ki.
Okay.
Si bado mapema?
Bado mapema ikawa.
Si bado? Kaka, Young Africans walifanikiwa kwenye eneo hili. Faisal Salum alikuwa anatoa hizo goals 15 alipokuwa Young Africans. Au tuseme alikuwa anatoa labda hata goli 10 tu. Si ndio? Alipokuja Aziz Ki alikuwa ni upgrade tena ya nani?
ya Faisal Salum. Akawa anatoa goals 18 mpaka 19. Na ndio maana hata kwenye ushindani wa ligi kuna muda alienda Faisal Salum na nani? Na Aziz Ki, assist na kufunga. Sasa hapa pa kumpata huyu mwingine ambaye atakuja kumreplace nani? Aziz Ki. So alimpata mtu ambaye aliweza kumreplace Faisal Salum, Feitoto Abdallah. Young Africans wanatafuta mtu wa kumreplace Aziz Ki. Hapa ndipo ambapo Young Africans wanapofeli. Bado hawajampata huyo mtu, sio Doumbia. Doumbia sio mtu wa namna hiyo. Ni mchezaji mzuri of course, lakini hawezi kukupa alichokuwa anakupa Aziz Ki. Aziz Ki alikuwa anakupa goals karibia 15. Jumlisha sana assist, alikuwa anaweza kachangia karibia magoli 20 mpaka 25. Doumbia anaweza akachangia magoli 20 mpaka 25. Hilo ni swali ambalo unapaswa kutafakari, sio kuna ndi kuja tu kuna ndi ku comment kwa hisia. Unahitaji kutafakari. Alipoondoka Faisal Salum, aliletwa Aziz Ki. Faisal Salum pengo lake lilikuja kuzibwa ipasavyo kabisa na Aziz Ki. Kaondoka Aziz Ki. Kila nikikiangalia kikosi cha Young Africans sioni wakuja kukupa kile ambacho alichokuwa nakupa Aziz Ki. Ili nalo ni tatizo. Kwa Young Africans ukiacha matatizo ambayo anazungumza ya makocha na nini, kuna baadhi ya watu wameondoka ni muhimu. Sasa ndio nikimwangalia Doumbia ambaye wanasema ni zaidi ya Aziz Ki, sioni kama anaweza akakupa hicho kitu ambacho alichokuwa anakupa Aziz Ki. So Aziz Ki alikuwa ni bora kuliko Doumbia.
Kwa hizi kelele ambazo zinaendelea juu ya kocha, hiyo ndo sababu pia inaweza kuwa ni Young Africans
Miongoni mwa sababu za Young Africans pia kuanza kustruggle, kuanza vibaya na kuonekana kuna baadhi ya vitu vinamisi ni pamoja na hao baadhi ya wachezaji muhimu kufanya nini? Kuondoka, ikiwemo Aziz Ki. Aziz Ki unamchukulia poa wewe, lakini kwenye kikosi cha Young Africans alikuwa ni mchezaji muhimu sana sana. Wakubali wakatae, wakubali wakatae, Aziz Ki alikuwa ni mchezaji muhimu sana. So pamoja na Khalid Aucho.
pamoja na Khalid Aucho. Okay.
Kwa hiyo ni ngumu, ni ngumu. Yes, Doumbia ni mchezaji mzuri, lakini hawezi kukupa alichokuwa anakupa Aziz Ki.
Shukrani sana Bwana Kabwe.
Nashukuru sana.